Yes, kwenye mitandao ya kijamii kunakuwa na mambo mengi, lakini stori zinakuwa ni nyingi sana ambazo zinavutia watu, lakini pia watu wengi wanatamani kujua nini ambacho kinaendelea. Lakini tunajua miaka 30 ya Bongo Flava inaendelea kuchanja mbuga. Sasa hivi iko Dodoma na washafika Dodoma tangu siku ya jana, lakini katika safari hile ilikuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika safari hile, hasa wasanii mbalimbali, lakini A-list akiwepo Irene, akiwepo Aunty Ezekiel, akiwepo Wolper pamoja na hatukumuona Kajala, lakini nadhani atakuwepo siku ya kesho, maana kesho ndio siku husika ya jambo lao la miaka 30 ya Bongo Flava. Lakini kuna tukio ambalo lilitokea pale ndani ya treni, mambo yalikuwa yanaendelea, watu walikuwa wanapiga story, lakini msumbufu hakukosekana. Doto Magari alikuwepo, alikuwa na vitu vingi ambavyo anachekesha. So moja kati ya mtu ambaye anachekesha sana endapo ukiwa naye karibu, ukipata naye nafasi ya kukaa naye karibu, ni mtu ambaye ana vituko sana. Lakini tuliona tukio kubwa ambalo lilifanyika pale, tukio la kuvalishwa pete kwa Irene na Nanga. Najua Nanga ni mchekeshaji, lakini pia Irene ni mwigizaji wa muda mrefu, lakini tunaona sasa hivi katika tasnia hii ya filamu hatujamuona kwa muda mrefu, sijui tatizo ni nini, hawajapata nafasi ya kuigiza au kupata nafasi katika filamu yoyote, lakini tunaamini ni moja kati ya msanii bora kabisa ambaye ameweka alama katika filamu mbalimbali. Lakini tunamjua Nanga ni moja kati ya mchekeshaji katika mitandao ya kijamii, anafanya vizuri sana sana sana, na tulipataga bahati kujaga hapa katika studio zetu za Kasako Media tukapiga naye story, mambo yalikuwa ni mengi. Lakini jana tulimwona bwana amemvalisha pete Irene, la mambo yalikuwa mazuri. Na Nanga kama Nanga tunafahamu zaidi, sio rahisi mpaka kufikia hatua ya kumvalisha pete mtu mkubwa kama yule Irene Star. Sasa hivi anajiita A-list, lakini tunajua kabisa baada ya pete kulikuwa kuna mambo mengi yanaendelea hapo katikati. Lakini bwana tumeona bwana Irene akisema kweli bwana ni mpenzi wangu wa muda mrefu, ni vitu vingi tumefanya, mambo mengi tumefanya, lakini sasa tunafahamu kwamba ile pete ilikuwaje mpaka akavalishana valishana, mambo akawa ni mengi ndani ya trend, lakini hatujui lakini nini ambacho kinaendelea, lakini hapo baadaye tutajua kwamba hili. Lakini tunajiuliza mimi na wewe kuhusiana na sakata hilo ambalo limetokea katika safari ya kuelekea kule Dodoma, Nanga ataweza au ndio mambo yatakuwa mengi hapo katikati? Tutasikia oh, bajeti yake ni kubwa au vitu vingine mengi, mambo ni mengi. Lakini ngoja ni kuachie swali, unadhani kwamba Nanga ataweza kuhimili bajeti ya Irene kutokana na namna ambavyo tumeona amemvalisha pete siku ya jana? Yes, jina langu naitwa Nice Godfrey wa Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.